Msanii Maua Sama amewaacha watu wengi midomo wazi kwa sababu ya vituko ambavyo ametuonyesha siku ya hii leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maua Sama ameshare picha hiyo hapo akiwa amependeza kabisa, amevalia gauni ya pinki ina urembo fulani hivi kama wa silver si silver. Sasa kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana ambapo wamemiminika katika ukurasa wake wa Instagram na kumcomment ni kuhusiana na ile nyashi ambayo ameiweka hapo, ipsi fulani hivi pamoja na nyashi. Sasa ameandika Bongo Clat. Hiyo ni intro ya msanii Harmonize, alafu ameweka emoji anacheka. Ameandika hebu tuvute picha, si nitapendeza? Akatagi pale chini, saa itakuwaje? Naona kuna kitu ambacho kinaandaliwa kati yake na Harmonize. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nahisi kwa upande wangu, na miongoni mwa watu waliokuja kumcomment ni Harmonize. Amekuja pale ameandika mama sita, afa akaweka emoji anacheka. Sasa comment ni nyingi mno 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 kufuatia shape ambalo limeeditiwa hapo. Naona Nifa amekuja anacheka, Ibra amesema Sama, afu ameweka emoji anacheka. TX Dula ameandika ila Maua, afu akaweka emoji anacheka mno. Linex Sunday Mjeda, yeye amecheka tu bila maneno. Reisi pia amekuja pale amecheka. Maua Sama, Petiti wa kuache, watu wengi sana wamekuja kumcheka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mtu mwingine amekuja ameandika pale nikajua Posh Queen bwana. Mtu mwingine ameandika huwezi pendeza, naomba ubaki na bodi kinanda yako. Malaika ye mwenyewe akaja pale akacheka sana afu akagonga na makofi. Mtu mwingine ameandika BFF naomba nikuletee dawa ya kuongeza, please umependeza. Mtu mwingine ameandika kwani huo mkutano ndio unaipsi au ndio fashion ya ukuta? Sijui alikuwa anamaanisha nini. Naona watu wengi sana wamemcheka Maua Sama. Mtu mwingine ameandika ngoja kwanza, staki dhambi siku ya uhuru, unaitumia vibaya sana Maua Sama. Mtu mwingine ameandika hiyo nyimbo itoke tu, ifunge mwaka. Mtu mwingine ameandika jamani, nani kakudanganya kweli Sama? Unadhani Harmonize atashtuka tena? Hapana. Hivi Harmonize ameshabaki sawa. Ameandika maneno ambayo sio mazuri. Mtu mwingine akamuita Maua Sama malaika, afa akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika dia, usijaribu tafadhali na kuomba. Lakini comment nyingi sana watu wanacheka vile ambavyo yeye ameamua kujiweka hivyo. Lakini hii inasemekana kwamba kuna ngoma ambayo inakuja kati yake na Harmonize hivi karibuni, ndo maana ameamua kufanya hivyo. Na kama unakumbuka Harmonize ni mzee wa nyashi, mzee wa makalio, na hivi karibuni alikuwa kwenye skendo ya kudeti na Malaika, kumbe walikuwa wakiandaa tu visualizer. Nini maoni yako kufuatia muonekano huu ambao Maua Sama anaomba ushauri kwa wadau wake kwamba inakuwaje akiwa hivi atapendeza au atatisha?
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.